Anaheshimu neno lake. Kuna vitu ambavyo Mungu anaviheshimu kuliko vitu vingine vyote. Na miongoni mwa vitu ambavyo Mungu anaheshimu, Biblia inasema kwamba Mungu analiheshimu neno lake, analisimamia neno lake. Yaani chochote ambacho Mungu aliongea kwa kinywa chake, Biblia inasema kwamba Mungu anaheshimu hilo neno na analisimamia. Hakuna neno ambalo liliwahi kutoka katika kinywa cha Mungu alafu likarudi bure bila lile neno kutimia katika maisha ya mwanadamu. Na ndio maana wakati wote unasikia neno la Mungu, wakati wote uko unasikia mahubiri, uko unasikia mafundisho, wakati wote uko unaangalia kwenye TV, uko unaangalia kwenye mitandao, uko unasoma Biblia, kuwa unajua kwamba lile ni neno la Mungu na Mungu analiheshimu lile neno, Mungu analisimamia lile neno, Mungu analifuatilia, na mayo yote ambayo Mungu alisema katika neno lake kwa ajili ya mwanadamu, kwa ajili yako, kwa ajili yangu, Mungu atahakikisha ya kwamba analisimamia na atalitimiza katika maisha yako. Haleluya, haleluya. Unajua kuheshimika sio tu kwamba wakuite mheshimiwa, nikuite kiongozi, nikuite Mrs fulani, au nikuite Mr fulani, au nikuite excellence, nikuite nani, nikupatie titre fulani kwamba ndo nakuheshimia. Hapana. Heshima ya kweli, heshima ambayo Yesu anatamani katika maisha yetu, heshima ambayo Mungu ametupatia mimi na wewe, ni heshima ya kuitwa wana wa Mungu. Ni heshima sana wakati Mungu hakuone kama mtumwa, wakati Mungu hakuone kama mtumishi tu, wakati Mungu hakuoni kama mtu wa kawaida, lakini ni heshima wakati ambao Mungu anakuhesabu kama mtoto wake, kama mrithi, kama heritier, co-heritier wa ahadi zake, wa neno lake katika maisha yako. Nikwambie hiyo ni heshima kubwa sana. Na niko na kusihi wewe ambaye haujampokea Yesu katika maisha yako, yaani ujue kwamba wewe hauna heshima yoyote mbele za Mungu. Anakuhesabu kama kitu bure, anakuhesabu kama uchafu, yaani sauti yako, maombi yako inakuwa kelele kwenye masikio yake. Lakini wale waliompokea Yesu Kristo, Bible inasema aliwapa uwezo. Uwezo sio kitu cha kawaida. Mungu alitupatia uwezo wa kuitwa wana wa Mungu. Ni heshima kubwa sana kuitwa mwana wa Mungu. Na kama uko mtoto wa Mungu, sema Mungu ameniheshimia. Ungempigia tu Yesu vigelegele, sababu amekuheshimia, amekupendelea, amekufurahia, amekupendelea kuliko wengine wote kwenye familia yako, akakuheshimu na kukufanya wewe kuwa mtoto wake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu anaviheshimu, kuna mambo ambayo Mungu anayaheshimu, na miongoni mwa mambo ambayo Mungu anayaheshimu, Mungu anaheshimu neno lake. Jana nilikuambia kwamba kuna vitu tatu ambavyo unatakiwa uviheshimu katika maisha yako. Nilisema kwamba lazima umheshimu Mungu, lazima uheshimu watu, na lazima uheshimu kanuni ambazo Mungu ameziweka. Kuna maprinsipe ambazo Mungu ameziweka katika hii dunia. Bila zile prinsipe huwezi kufanikiwa. Bila kuheshimu zile kanuni utapambana sana, lakini hutakaa kuona mkono wa Mungu katika maisha yako. Ni lazima uheshimu kanuni. Haleluya. Hapa Uganda wakati uko unatembeza gari, tunatembezeaga mkono wa kushoto. Ni kanuni ambayo imewekwa. Kwa hiyo wewe ukitaka uingie jela au usababishe ajali upate shida, wewe tembezea gari mkono wa kulia, utapata matatizo. Ni kanuni imeweka. Nakumbuka mimi wakati nilikuwa kwenye nyumba ya baba yangu, mzee wangu alikuwa mkali kidogo, na aliweka kanuni. Anasema hapa kwangu mtoto au mtu yoyote, mimi ni baba nikiingia mklotiri, hakuna mtu ataingia baada yangu. Yaani ni kanuni, na tunajua masaa yake ni ma 18h30, ma 19h hivi anaingia. Kwa hiyo wewe unajitahidi 17h30 tayari umeshafika. Amen. Sababu ni kanuni. Ukienda kinyume na ile kanuni, nakwambia unaweza ukaona moto ambao utashangaa. Amen. Na ile ilinisaidia sana kuwa na discipline. Na nikwambie mpaka leo mie hapa après 17h hawezi niona nje. Ikitokea tu ni siku ambayo nilikuwa kwenye ibada, ibada inaisha 19h, yani natokaga hapa niko nakimbia kama vile kuna mtu ananisubiri.
Yaani nikiwa peke yangu sina tabia kutembea usiku. Sababu gani? Kuna kanuni iliwekwa kwenye nyumba na imekaa ndani yangu mpaka nakuwa mtu mzima, inanifuatilia. Na watoto wangu lazima waheshimu hiyo kanuni, sababu haisaidii. Wakati unatembea tembea usiku unaweza ukapata shida, itairudia kwa mzazi. Heshimu kanuni, utaona mafanikio kwenye maisha yako. Haleluya. Kuna vitu ambavyo lazima tuviheshimu kama tunataka tuone mkono wa Bwana kwenye maisha yetu. Na leo nataka nikwambie baadhi ya vitu ya kuviheshimu kama unataka uone nuru ya Bwana ikiangazia katika maisha yako. Haleluya. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa uheshimu ni kutunza mwili wako. Amen. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura yake ya 3 mstari wa 16. Bible inaongelea kuhusu hekalu la Mungu, kwamba mwili wako ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Mungu angeweza kukaa kwenye nyumba ya kifalme. Mungu makao yake ni mbinguni. Biblia inasema kiti chake kiko mbinguni na miguu yake iko hapa kwenye udongo, ardhi. Lakini Mungu hakuamua kukaa kwenye manyumba ya kifalme, hakuamua, aliamua asikae kwenye Maison Blanche, aliamua asikae kwenye Les Champs-Élysées. Mungu akasema kwamba mimi na mbingu zangu na ukubwa wangu na ufalme wangu tutafanya makao yetu ndani ya mwili ya mwanadamu. Unaona namna ambavyo wewe wakati ambapo uko unajidharau, wakati uko unadharau mwili wako, wakati uko unatumia mwili wako vibaya, wakati hautunze mwili wako, Mungu yeye anahesabu ya kwamba ni hekalu yake yeye Roho Mtakatifu. Kwa hiyo lazima uheshimu mwili wako na utunze mwili wako. Haleluya. Unajua mtu sio mwili, mtu ni roho. Amen. Lakini kwa nini Mungu aseme sasa mwili ndio roho hekalu yake? Kwa nini Mungu aseme vile? Sababu mtu anapokuona, Mungu anapokuona au tunapokuona katika ulimwengu wa mwili, tunakuona wewe mwili, tunakuona wewe jinsi ulivyo hapo, ulivyo mweusi, ulivyo mweupe, ulivyo mrefu, mfupi, mnene, mwembamba, tunakuona hivyo. Na Mungu alisema kule mbinguni akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Mungu ambaye alikufanya kwa mfano wake, yani vile ulivyo ndio Mungu alivyo, vile unafanana ndio vile Mungu anafanana. Kwa hiyo jiheshimu na tunza mwili wako, sababu Mungu anakuheshimu na unamfanana Mungu mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Jua kwamba mwili wako ni ya thamani. Mimi nakuonea huruma sana wewe ambao unachezeshaga mwili wako, unafanya ukahaba, unachezesha mwili wako, unavuta masigara, uko unaharibu afya yako, uko unakunywa mapombe, uko unafanya vitu vya ovyo, uko na zini ovyo, hauangalii, yani unachezesha mwili, unafanyisha mwili kitu ambacho yani Mungu yeye mwenyewe anakushangaa, anasema huyu anajua kwamba nilifanya kazi, nilikuwa nafikiria, nilikuwa najiangalia kwenye kioo, alafu ndio nikamtengeneza, alafu huyu mtu anachezea mwili hivi. Haleluya. Ni huruma sana. Jua wakati ambao unashindwa kutunza mwili wako, uko unakosea Mungu, uko na ima, unachezesha makao ya Roho Mtakatifu. Bwana sifiwe. Ndio maana wakati wote hakikisha unakuwa safi, uko smart. Haleluya. Angalia jirani yako, mwambie mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kuna watu ni wachafu. Sasa wanaume wanaume, ngoja niongee tu sababu ni neno la Mungu. Hapa niko naongelea mambo ya heshima. Mungu anaheshimu mwili wako. Jua kunawa tu kuingia bafuni, yani asubuhi hivi, asubuhi tu hivi umeshindwa kuoga tu. Siongee na wewe, naongea na huyu mwenye ananiangalia kwenye TV. Wewe uko naamka asubuhi, yani mate uliota ndoto ishateremka huko, alafu unaenda nje tu hivyo huko. Hauheshimu hata watu namna gani hivi? Tukiangalia mle ndani, humu ndani sengle umevaa ule sengle nyeupe imeshakuwa shokola. Kaleso ile umevaa siku ngapi? Tunza mwili. Naongea vitu vinakuwa kama vinaaibisha, lakini ni neno la Mungu. Haleluya. Usafi. Usafi. Oh, Mungu anaangalia tu roho. Mungu anaangalia roho, lakini mwili wako, Bible inasema ni hekalu ya Roho Mtakatifu.
Sasa Roho Mtakatifu hawezi kukaa mahali ambapo kuna uchafu. Ambia jirani, tengeneza mwili wako, kuwa safi. Ni neno la Bwana. Haleluya, haleluya. Heshima, heshimu jina la Bwana, jina la Bwana, jina la Mungu. Kwenye kitabu cha Kutoka sura yake ya 20 mstari wa 7, Biblia inasema na usilitaje bure jina la Mungu. Jina la Mungu haiko jina ya kutajataja ovyo. Watu wengi wamelaaniwa sababu ya kuzoea Mungu. Unaona Mungu kama babu wako, unaona Mungu kama mjomba wako, ndio maana uko unapigika hivyo. Umezoea Mungu, umezoea Yesu. Yesu ni Mungu. Yesu sio rafiki yako. Yesu ni Mungu. Yesu ni muumbaji. Yesu aliumba mbingu na dunia, aliumba bahari, aliumba milima. Ile pumzi huko unapumua ni Yesu amekupa. Kwa hiyo acha kuzoea jina la Yesu, acha kuzoea Mungu. Heshimu jina la Mungu. Haleluya. Niko naongea na manabii wa uongo ambao mnapenda kufrape watu, mnakuwa matapeli kwa jina la Mungu. Mungu ameniambia, Mungu amenionesha. Mtateseka, mtapikika na mumelaaniwa sababu mnachezesha jina la Mungu. Mko natafuta pesa kwa jina la Mungu, mko nafanya mazambi kwa jina la Mungu. Heshimu hilo jina la Mungu. Biblia inasema Mungu analiheshimu. Huko Yesu Kristo alipewa jina lililo juu ya majina yote, mbele ya jina la Yesu, sio mbele ya kitu kingine, jina tu. Hilo jina likitajwa kuzimu inatetemeka. Hilo jina likitajwa mapepo yanakimbia, magonjwa yanapona sababu ya hilo jina. Alafu huko naitumia ovyo ovyo, Mungu, Mungu, Yesu, Yesu, ka kitu kidogo, Yesu wangu, kanani kidogo. Koma kwa jina la Yesu Kristo. Sio vitu vya ni kanuni za kuheshimu katika maisha yako. Haleluya, haleluya. Umesikia sikia mahabari, mumetetana huko, ale unasema Mungu amenionesha, Mungu amenionesha. Bwana Mungu amenionesha kwenye nyumba yako. Mungu gani amekuonesha? Mungu gani amekuonesha? Mungu sio mjomba wako, utapigwa. Haki ya Mungu. Uko na hapa saa zote haki ya Mungu. Siku moja ile shingo ikatike tu, yani mkono wako igeuke kisu, sababu unazoea jina la Mungu. Bible inasema usitaje bure jina la Mungu. Heshimia hilo jina. Hello. Hello, pigia Yesu makofi. Tuko naongelea heshima. Ni kanuni kubwa sana ya kimaisha. Ni funguo kubwa sana ya mafanikio ya kiroho kama vile ya kimwili. Jambo la tatu, usiwe na miungu. Hapo hapo kwenye Kutoka sura yake ya 20, ukisoma hiyo mistari yote, amri 10 za Musa, anasema usiwe na miungu, usiwe na miungu mingine, utamwabudu Mungu wako moja tu. Mungu ni mmoja, huyo Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo ni mmoja tu. Huyo Yesu Kristo ni mmoja tu, hakuna mwingine wa kumwabudu. Nataka nikuulize wewe, kitu gani unakiheshimiaka katika maisha yako? Sababu wewe priority yako ni kazi yako. Mimi kazi yangu kwanza. Yaani Mungu anakuja baadaye, kazi yako kwanza. Mimi pesa zangu kwanza, kabelo yangu kwanza, nyumba yangu kwanza, gari yangu kwanza. Yaani vitu unavyovipenda sana vinaonyesha kiwango chako cha kumpenda Mungu. Usiwe na miungu. Mheshimu ule Mungu aliyekuumba. Mheshimu ule Mungu aliyekupatia pumzi. Mheshimu ule Mungu aliyekufanya mzuri hivyo. Mheshimu ule Mungu ambaye anakushindiaga vita. Mheshimu. Wewe unakujaga kanisani ukishakosa kazi ya kufanya, sababu hauna kazi, sababu hauna kwa kuenda, ndo unaenda kanisani. Ukimaliza mambo yako ya muhimu ndo unakumbuka Mungu. Unajiletea matatizo kwenye maisha yako.
Mweke Mungu priority yako, mweke Mungu wa kwanza kwenye maisha yako, mweke Mungu kwanza kwenye maisha yako. Yaani hakuna aliyemtanguliza Mungu katika maisha yake na asifanikiwe. Hakuna aliyemwabudu Mungu katika roho na kweli akabaki yule yule. Bible anasema Mungu anaketi katikati ya sifa na maabudu ya Israeli. Mungu anapenda maabudu yako. Katika maabudu yako, wakati unamtambua yeye ni Mungu, wakati unamfanya priority ya maisha yako, ujue ya kwamba na we mwanandoa, we mwanaume, we mwanamke, kwa nini hautaki kuheshimu mke wako? Kwa nini hauheshimu mume wako? Wakati Mungu yeye mwenyewe amekuheshimia. Anasema na kitanda cha ndoa kisiwe na uchafu. Wewe kwenda kufanya usherati, unaleta uchafu kwenye ndoa yako, kwa nini? Ni laana katika maisha yako. Ewana, ukiona monsieur na madame waheshimu. Hata kama ni watoto wako uliwazaa, lakini sababu ni mke na mume, ni ndoa, unatakiwa kuwaheshimu. Usimchukulie kama mtoto tena, ujua huyu ni mheshimiwa mbele za Mungu. Kwa hiyo waselibatere, miongoni mwa watu wa kuheshimiwa hamko. Kama unataka heshima, oa, olewa. Serge, haleluya. Jospe, haleluya. Gloria, haleluya. Sisi wanandoa tunaheshimiwa, mtupigie makofi kwa jina la Yesu Kristo. Na we Mungu akupe ndoa, pokea ndoa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea na wewe, pokea na wewe. Mungu akupe heshima hii mwaka, na wewe uheshimike, upite kwenye madhabahu ya Bwana, upate ndoa, sababu Mungu anaiheshimu. Acha Mungu akukumbuke wewe selibatere, acha Mungu akukutanishe na mtu mzuri. Sema amen kama unaamini. Haleluya, haleluya. Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi sura yake ya 13 mstari wa kwanza. Ngoja tusome hii kitabu. Warumi sura yake ya 13 mstari wa kwanza. Biblia inasema kila mtu atii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo umeamriwa na Mungu. Amen. Bible inasema tii mamlaka, heshimu mamlaka. Kuko vitu ambavyo matatizo mingi inakuwa kwa maisha yetu sababu tunakosa tu heshima kwa vitu vidogo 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 vidogo. Mamlaka. Bible inasema hakuna mamlaka ambayo haikutoka kwake. Yaani mamlaka yoyote ile inatoka kwa Mungu. Iwe ni president, iwe ni general, iwe ni mwenyekiti wa quartier, iwe ni chef de classe, iwe ni nani, akishaitwa tu kiongozi, jua kwamba inatoka kwa Mungu, na wewe kazi yako ni kutii, ni kuheshimu. Awe amepiga coup d'etat, awe amedetourne, lakini sababu tu ameitwa kiongozi, amepewa mamlaka, uko na kazi ya kutii, ya kuheshimu. Mama kiongozi, hata kama ni mdogo kwako kwa umri, uko na kazi ya kumtii. Wewe unakuwa na tii. Sikia, mamlaka sio kitu cha kawaida. Shetani kama alifukuzwa mbinguni, shetani kama ni ibilisi leo ni adui, ni sababu alitaka kugusa mamlaka ya Mungu, alitaka kugusa titre kwenye kiti cha Mungu, alitaka kugusa, alitaka kujilinganisha na Mungu. Mungu akasema huyu ni mtu hatari sana. Akachukua na malaika zake akatupa mbali sana. Nikwambie, ukitaka tu utupwe kwenye hii dunia, ukitaka uzarauliwe, ukitaka uonekane adui, wewe pingana na mamlaka ambayo imewekwa. Pingana na mamlaka, sababu imetoka kwa Mungu. Nikwambie, hutafaulu hata siku moja. Hutafaulu hata siku moja. Kwa hiyo wakosa adabu mkome. Heshimu ule kiongozi ambaye amewekwa, hata kama ni ndugu yako, hata kama ni mdogo wako. Unajua kuna watu wengine mkizoeana, sababu mlisoma naye, alikuwa na kifujo sana kwa masomo, alikuwa na, unajua kama dhaifu fulani ya mtu, alafu amewekwa kiongozi, wewe unatafutaga kuchukua ile madhaifu yake kama vile ndo isifanye wewe kumheshimu. Nikwambie, sababu tu ameitwa kiongozi, amepewa mamlaka, awe mkubwa, awe mdogo, awe mlemavu, awe namna gani, kazi yako wewe ni kumheshimu tu, sababu inaambatana na baraka za Mungu. Ile mamlaka ambayo anayo imetoka kwa Mungu. Wewe ni nani? Usipomheshimu ina maana hauheshimu Mungu. Haleluya. Haleluya. Heshimu mamlaka. Na jambo la mwisho ambalo nitakuongelea leo kuhusu heshima, tutasoma Wakorinto wa kwanza sura yake ya 3. Wakorinto wa kwanza sura ya 3. Mstari ni ule wa 17. Na utaandika pia Mathayo 21:12. Wakorinto wa kwanza sura 3 mstari wa 17, Biblia inasema hivi: kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, virgil, ambalo ndilo ninyi. Lakini hii parti ya kwanza inaeleza vizuri. Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu huyo mtu. Amen, amen. Haleluya. Pale kwenye umekaa, ile kitu umeikalia hapo, sababu tuko ndani ya hekalu la Mungu. Ukikuja hapa kama vile unaendaga kwako, ukikuja hapa kama vile unaenda kwa rafiki yako, nikwambie uko unajiletea hatari kwenye maisha yako. Hii mahali inaitwa kwa jina la Mungu. Hii mahali inaitwa nyumba ya Mungu. Hii mahali ni nyumba ya maabudu, ni nyumba ya Mungu. Ukikuja hapa, kuja kwa heshima, sababu unakuja katika hekalu la Mungu. Yesu Kristo alifukuza watu katika hekalu sababu watu walikuwa wamefanya mazoea. Watu wanaanza kufanya biashara kanisani, watu wanaanza kuuzisha mang'ombe, watu wanaanza kufanya machenji ya madola, watu wanaanza kufanya business katika nyumba ya Bwana. Yesu alikuja, aliwasambaratisha, aliwafukuza. Yaani ndio pale Yesu, Biblia inasema akakasirika sababu watu walicheza ndani ya hekalu la Bwana. Haleluya. Ndio maana kanisani ni mahali ambapo panatakiwa pawe vitu vizuri kuliko hata nyumbani kwako. Ukimuuliza Daudi, ukimuuliza Sulemani, ile hekalu ya Yerusalemu ilijengwa kwa gharama kubwa sana. Mfalme Daudi ndo alianza kuandaa material ya kujenga hekalu. Angejenga nyumba yake, angejenga kitu kingine, lakini akaanza kuandaa material sababu alijua hekalu ni pale ambapo tunakutana na Mungu, ni pale ambapo Mungu anasema na mioyo yetu, ni pale ambapo pana solution ya matatizo yetu, ni pale ndipo tunaona Bwana. Kwa hiyo akapaheshimu, akapaheshimu. Haleluya. Heshimu hii nyumba hata kama iko namna gani. Oh, mataa zinawaka. Oh, instrument sio nzuri. Oh, kuna nini? Wewe kazi yako ni kuheshimu. Usikuje hapa ovyo ovyo. Amen, amen. Wakikuita leo saa hii uende kwa president, sijui kama utaenda hivyo. Vile ambavyo unaheshimu watu, yule mheshimiwa, jinsi unaweza kuenda mbele zake, hivyo hivyo wakati unakuja kanisani, usikuje kama vile uko unakuja kwako. Umeshavaa shapo kanisani, uko tu pale, umeshavaa mafime, uko unaangalia angalia na mapozi, ushaweka miguu hivyo ovyo, uko unafikiri hapa ni kwenu? Eh? Yaani imagine tu sehemu ambayo tunakusanyika tu 1 hour, alafu tuko nalipa dola 600 kwa mwezi. Unafikiria ni kitu kidogo? Unafikiria ni kitu kidogo? Yaani mapambo yote tuweke. Unafikiria ni kitu kidogo? Heshimu mahali hapa. Heshimu nyumba ya Bwana. Watu wengi wamejiletea laana sababu unakujaga kanisani kama vile unaenda kutembea. Hapa ukuje kutembea, kama unakosa sehemu ya kuenda baki nyumbani kwako, lakini ukija hapa kuja kwa heshima, kuja ukiwa unatetemeka mbele za Mungu, sababu hapa ni mahali ambapo watu wanakuja na machozi ya huzuni, lakini wanarudi wakiwa na furaha. Hapa ni mahali ambapo watasa wanakuja wanarudi na watoto. Hapa ni mahali ambapo ukija huko hauna kazi, unatoka hapo unapata kazi. Unakuja hapo uko selibatero unapokea ndoa. Unakuja hapa na matatizo, unapata solution yako. Kwa nini haukubaki kwako? Heshimu nyumba ya Bwana.
Tengeneza nyumba ya Bwana. Ndio maana wakati uko humu usikuwa nafikiria kwamba mtu mwingine ndio anapaswa tengeneza kanisa. Jipatie ile mzigo ya kupamba kanisa. Unaona hapa kunaweza hii maua iko naanguka mwaka mzima, iko naanguka, mko tu hapo mko naangalia kwenu televisheni yako ikianguka hapo hapo utaitengeneza. Tengeneza nyumba ya Bwana, tengeneza nyumba ya Bwana. Ukiona kitu hakiko sawa katika nyumba ya Bwana, jipatie ile mzigo ya kuitunza, jipatie ile kazi kwamba hii ni yangu, hii ni responsibility yangu ya kutengeneza hiki kitu. Sio kazi ya mchungaji tu, sio kazi ya shemasi tu, ni kazi yako wewe mtoto wa Mungu, sababu hapa ni nyumba ya baba yako. Yesu asifiwe sana. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya neno lake. Oh, maombi yangu ni kwamba Mungu akupatie heshima. Hii ni wiki ya kupewa heshima. Hii ni wiki ya kuheshimiwa. Hii ni wiki ya kukaa na wakubwa. Hii ni wiki ya kuitwa mheshimiwa kwa jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja ambaye anatamani kuwa mheshimiwa angesimama tu kwa miguu yake na kuanza kujitangazia heshima. Unajua, mtu anaweza kukupatia vitu vya thamani, mtu anaweza kukupa pesa, unaweza ukavaa vizuri, umejipamba, umejimake up, lakini kama umepoteza heshima, nikwambie unaonekanaga bure. Ile makeup yako inakuwaga uchafu, kama tu mtu anakuona zoba, anakuona hauna heshima. Ukipoteza heshima, umepoteza kitu kikubwa sana katika maisha yako. Yaani imagine tu hapa mimi niko nahubiri, alafu huku kuna mtu ananijua tu ule ni mtu bure. Yaani umeonekana bure na mtoto anakucheka na mwenda wazimu anakucheka. Una imagine. Heshima. Heshima ni kitu muhimu sana. Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, nipe heshima. Uniheshimishe kwenye familia yangu, uniheshimishe kwenye kartie yangu, uniheshimishe kwenye jamii, uniheshimishe. Anza kuomba Mungu heshima. Mwambie Mungu akuheshimishe. Unajua miongoni mwa vitu ambavyo vinaleta heshima ni pesa. Mtu mwenye pesa anaitwaga tu mkubwa. Mtu mwenye pesa anaitwa mama, unaitwa baba wakati uko mdogo. Reunion inakusubiri, maamuzi inakusubiri. Omba Mungu akupatie heshima kwa jina la Yesu Kristo. Yesu, asubuhi ya leo tumekuheshimu, tumekuheshimu, tumekuheshimu. Tumeheshimu nyumba yako, tumeheshimu kazi yako, tumeheshimu madhabahu yako, tumeheshimu Bwana maagizo yako, tumeheshimu neno lako, tumetii amri yako Yesu Kristo. Oh Bwana, wewe ambaye unasema unalisimamia neno lako, unaliheshimu neno lako, halitarudi bure bila kutimia katika maisha yetu. Yesu Kristo, hawa ambao wamekuja nyumbani mwako asubuhi ya leo, hawa ambao wameacha usingizi asubuhi ya leo, hawa ambao wamekuja kukutafuta asubuhi ya leo, Yesu Kristo Bwana wa mbinguni, uwaheshimishe, uwaheshimishe siku ya leo Bwana, wakapokee heshima siku ya leo Bwana, wakutane na waheshimiwa siku ya leo Bwana, wapokee identity mpya. Heshima iwe partage yao, heshima iwe partage yao. Kila kitu kinachowadharaulisha, kama ni umaskini unawadharaulisha, kama ni ukosefu unawadharaulisha, kama ni kitu gani kinachowadharaulisha, leo nasema ni mwisho wa madharau. Leo ni mwisho wa madharau. Leo heshima itakuwa sehemu yetu. Leo heshima itaambatana na sisi, heshima ya kipato, heshima kwenye nyumba zetu. Huyu ambaye haheshimiwe na mume wake, Bwana niko namtangazia heshima. Huyu ambaye mwanamke hamuheshimu tena, siku ya leo Bwana aheshimiwe. Huyu ambaye wanamdharau sababu ya umaskini, Bwana ukamuondoe kwenye huo umaskini. Muheshimishe Jehova, muheshimishe, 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 muheshimishe Bwana. Heshimisha jina lako katika maisha yetu. Kila atakayetuona Bwana na atambue ya kwamba sisi ni watoto wako na wewe ni baba yetu. Wewe ni tajiri, mbingu na nchi na vyote vijazavyo ni mali yako Bwana. Utupatie hiyo mali, utupatie sababu sisi ni watoto wako. Itatupa heshima, itatupa heshima. Wametuona watoto sababu ya kukosa. Bwana utuheshimishe. Utukufu kurudilie Jehova. Utukufu ni wako mfalme. Utukufu ni wako mfalme. Utukufu ni wako mfalme. Oh Yesu asante. Yesu asante. Yesu uinuliwe. Yesu tukuzwe. Yesu tukuzwe. Yesu tukuzwe. Yesu tukuzwe. Yesu tukuzwe. Yesu bariki huyo mama. Yesu mkumbuke.